Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru. Tunaomba ukanena nasi asubuhi ya leo. Tufungue masikio yetu tukasikie kutoka kwako. Unaponena Bwana, mambo makuu yanatendeka. Unaponena tunafunguliwa, unaponena tunapata kibali. Chukua nafasi yako, Roho wa Bwana, ukanena nasi, twajiachilia mikononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen. Siku ya leo nataka kufundisha kitu kinaitwa focus. Amen. Mtu mwenye ako na mwelekeo. Kwa hivyo siku ya leo nataka kufundisha kuhusu kitu kinaitwa mwelekeo. Daudi akaomba akasema ya kwamba wengine wanatazamia farasi, wengine wanatazamia, lakini sisi twakutazamia wewe Bwana. Naomba niulize swali kabla niweze kuendelea. Daudi akaandika katika Zaburi, kasema, na nilikuwa katika shimo la utelezi, nikamtazamia Bwana, naye akaja na akanitoa kwa shimo la utelezi. Niulize swali, is it possible jicho moja iangalie juu na jicho ingine iangalie chini? Hebu jaribu na macho yako. Jaribu tu saa hii, jicho moja juu ingine chini. It is not possible. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati Daudi anasema nilikuwa shimo la utelezi nikamtazamia Bwana, ni kumaanisha aliondoa macho yake kwa hali zake. Ni kumaanisha hali ilikuwa, utelezi ulikuwa, situation ilikuwa, lakini akaamua, I will look upon the Lord. Focus yake yote akaiweka kwa Bwana. Many a time tunakosa kumuona Mungu kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa focus. Na Biblia inasema ya kwamba a double-minded person in the book of James can receive nothing from God. Si Mungu atusaidie tuondoe kitu kinaitwa plan B kwa mawazo yetu. Si Mungu anisaidie, si Mungu akusaidie ya kwamba uwe mtu ambaye ana msimamo ndani ya Mungu, ana mwelekeo, ana mahali analenga, ana mahali anaenda, anajua msaada wake utatoka kwa Bwana. Many a time tumekosa focus. Na wakati mtu amekosa focus, anakuwa Mkristo mwenye hana mwelekeo. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Hii neno hii wiki Mungu amenihudumia sana kupitia hili neno. Na sio tu kunihudumia, hata nimejiombea sana. Nimejiombea sana na nimeomba Mungu si unisaidie. Kwa sababu wakati uko katika focus ndani ya Bwana, hapo ndipo huwezi enda hasara. Siku moja mnakumbuka mtu kama David. David wakati moja akaenda kupigana vita kule nje kwa Waagagi. Na alipoenda kule kwa Waagagi, Biblia inasema ya kwamba siku hiyo akirudi alikuta bibi zake wameshukuliwa, akakuta watoto wameshukuliwa, akakuta vitu zake zimeshukuliwa. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa ametoka nje, nje, nje ya foka, nje. Kwa maana Bwana ametuwekea kitu kinaitwa boundaries. For you to have focus, you must know your boundaries. You must know where you are not supposed to go beyond. Daudi alikuwa ameitwa apiganage vita za Bwana. Lakini wakati aliingilia vita za Waagagi, wakati alienda kwambia ule mfalme amsaidie kupiga watu wa Mungu, hapo ndipo akirudi nyumbani alikuta ameingia hasara. Vita zingine zote Daudi alikuwa anaenda, na hakuna mtu alipigana vita mingi kwa Biblia kama Daudi. Hakuna vita hata moja alirudi akakuta familia yake imeguswa. Lakini wakati alitoka nje ya vita za Mungu, haleluya, tuelewe ya kwamba tuko na boundaries. Tuelewe ya kwamba kuna maneno hatufai itoke kwa kinywa chetu. Tuelewe ya kwamba kuna mahali hatufai kuvuka. Tuelewe ya kwamba hatukatai hata government.
Kuna mahali hata maneno yetu haifai kuvuka. Bwana Yesu apewe sifa. I know there is mistake also in the government. But kuna mahali hatufai kuvuka kama Wakristo. Kuna maneno haifai kutoka kwa vinywa vyetu. Tuelewe where are our boundaries? Where are we not supposed to go beyond? Wakati Daudi alipoteza kitu kinaitwa focus, wakati alikuwa akirudi nyumbani, naye shetani akapata nafasi ya kumuingilia. Wakati tumepoteza focus, kile huwaga tuna create room ya adui kutuingilia. Wakati tumepoteza focus, huwaga tuna create room, kwa maana Biblia inasema shetani anajua maandiko, anafanya nini? Anatetemeka. Kile kitu iko ni ya kwamba huwaga hatimizi, hafanyi maandiko, lakini kujua anafanya nini? Kwa hiyo adui kama anataka kuataki maisha ya Mkristo, kitu moja anamhakikishaga, amekuondoa focus yako kutoka kwa neno, amekuondoa focus yako kutoka kwa kusudi la Bwana. Akishajua amekuondoa focus, then hapo anatupa mshale. Wakati Daudi aliondolewa focus, remember Daudi ni yule yule tu alikuwa anasema siwezi chukua upanga nikate nani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Na anasema nini? Wakati ule Biblia inasema ya kwamba wakati ule, wakati alienda kumsaidia wale kupiga Daudi, kutoka pale naye adui akaweza kumuingilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka tuwe na focus. Philippians 3 verse number 13 to 15. Wafilipi 3 mstari wa 13 mpaka wa 15. Hebu sikiza vile Paul anaandika, anawaambia, sidhani hii kiwango nimefika, nimetulia. Wapendwa, kile kinafanya watu wengi wapoteze focus, wakati mwingine hata ni baraka, wakati mwingine hata ni kuinuliwa, wakati mwingine hata ni kibali. Kwa maana Paulo anasema sijidhanii ya kwamba nimefika. Kwa hivyo kuna uwezekano wa mtu kudhania amefika. Biblia inasema nini? Saulo wakati walikosana na Mungu, kumbuka ile neno Mungu alinena kwake, wakati ulikuwa mdogo machoni. Sio mtu mmoja angenisaidia kama Benson mwenye anatafutiaga maandiko kwa haraka. Hebu angalia vile Saulo aliambiwa na Mungu, wakati ulikuwa mdogo kwa macho yako mwenyewe. Hiyo maandiko ungeniwekea hapo ungefanya vizuri sana. Wakati ulikuwa mdogo kwa macho yako mwenyewe. Unaweza kuwa mkubwa kwa watu, ninaweza kuwa mkubwa kwenu, lakini mimi ndani ya moyo wangu nafaa nibaki mdogo mbele ya Mungu. Wakati ule ukubwa utaanza kukusumbua, wakati ile title, ile cheo itaanza kukusumbua. Kuna watu walikuwa wa Mungu sana, isipokuwa wakati waliinuliwa. Kuna wakati watu walikuwa wa Mungu sana, isipokuwa wakati walipata cheo. Wakati walipata cheo, tofauti ikaanza kuonekana. Why? Kwa sababu yule mtu kunyenyekea tena kwa maombi kuliishi. Kuna watu walikuwa waombaji sana, isipokuwa wakati milango iliwafungukia. Kuna watu walikuwa wanamcha Mungu sana, isipokuwa wakati walipata neema. Na hapo unasikia Mungu akimwambia, hiyo maandiko imewekwa. Ndio unaona Mungu akimwambia Saulo namna gani? Thank you Holy Spirit of God. Ndio unaona Mungu akimwambia Saulo namna gani? Wakati ulikuwa mdogo kwa macho yako mwenyewe. Wakati Saulo alikuwa mkubwa kwa macho yake mwenyewe, hakuzingatia kanuni za Bwana. Aliambiwa ya kwamba nenda ukaue kila kitu. Alipoenda, Biblia inasema nini? Hakuweza kuangamiza kila kitu, kwa sababu ilifika mahali kanuni za Bwana, it does not make sense to him. If you overgrew the will and the purpose of God, if you overgrew the will of God in your life, you hinder your blessing. Unazuilia baraka zako. Hebu isome.
Samueli wa kwanza
Inasemaje?
Samueli akamwambia, "Ingawa zamani ulijiona mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukuwa kiongozi wa kabila za Israeli? Bwana alikutia mafuta kuwa mfalme juu ya Israeli." Kizungu inasema, "And Saul said, when you were little in thy own sight."
Sikiza hapa, wakati hata usipindishe hapo. Wakati ulikuwa mdogo kwa macho yako mwenyewe, si Bwana alikutumia? Turudi kwa Philippians sasa, uangalie kile Paul anasema. Sasa Paul anainuka kinyume with the same spirit. Anasema ya kwamba sijidhani nimefika. Wapendwa, nisikize, adui mkubwa wa maisha yako sana sio shetani. Adui wa maisha yako mkubwa sana ni kitu kinaitwa self. If you overcome self in your life, I want to tell you, you are the candidate to go far. Nataka niseme kwa Kiswahili, ukijishinda wewe, Bwana atakushindania. Ni mpaka wakati alikuwa anaitwa nani? Yakobo alishindwa na Bwana. Bwana akaanza kufanya nini? Kumshindania. Ni mpaka Bwana akushinde. Ni mpaka ukubali kucrucify. Paul alisema nini? Ninasulubisha huu mwili daily. Ninasulubisha huu mwili daily. Elewa eneo ambao shetani anang'ang'ana akushike. Hiyo eneo kagagari kuishinda daily. Paulo hakusema siku ingine na ingine. Haleluya. Alisema I crucify, sintolo hiyo maandiko. I crucify this body daily. There are levels you cannot reach until you crucify your flesh daily. Kuna mambo ndani yako inainukaga na madhumuni ya hiyo mambo ni kuondoa focus yako kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tu vile nimesema, jicho moja haiwezi angalia juu na ingine iangalie wapi? Haleluya. Lazima jicho yako kama umeangalia mbele ni mbele. Kama umeangalia chini ni chini. Haleluya. Kwa hivyo siri moja ya kufika hii kiwango ni kucrucify kitu kinaitwa flesh. Na sasa unasikia Paul akisema sijidhani nimefika. Sijidhani nimefika. Na ukiangalia yule mtu anaongea hiyo maneno ya kuanguka down to earth. Neema ambayo huyu mtu anatembea nayo. My God. My God. Ni kiwango hata hatujafika kuota. Hata mimi niko mbele yenu sijafika kuota. Ni mtu anatembea na neema kubwa sana ya Bwana, but he is down to earth. Si Mungu atupatie hiyo neema ya kuishi down to earth. Wakati utajua siri ya kunyenyekea, hata kama Mungu atakuaminia you become billionaire, you will never bow to those billion, you will bow to God. Wakati ulikuwa mdogo kwa macho yako mwenyewe, Saulo anaulizwa, na si nilikutumia? Wakati ulikuwa mdogo kwa macho yako. Kwa hiyo siri ya kwanza ya kuwa na focus kamili ndani ya Bwana ni kucrucify kitu kinaitwa self. Hallelujah. Self. Overcoming self. Hiyo jambo lolote unaweza sikia. Hallelujah. Huwa mimi najipima. Huwa mimi najipima. Hallelujah. Huwa mimi najipima. Naangalia muhoere wakwa ri no ndoigi. Hiyo ndio siri, nisikizeni. Iwe hata wewe uwe ukijipima. Mimi nikiwa pastor wenu niko mbele yenu na nataka nikwambie ukweli. Huwa ninajipima. Na kuna wakati huwa nalia sana mbele ya Mungu. Nikimwambia Bwana kama nimepungua niongezee ile neema. Kwa maana kuna uwezekano, in fact, kuna kitu moja Benny Hinn alisema ambao nakubaliana nayo. Alisema kama vile watu wanaomba wapate neema, wanaweza omba hivyo hivyo wakishapata neema, hakuna mtu angewahi poteza neema. Neema hupotea kwa sababu wakati inatafutwa watu huenda mpaka Karura. Neema hupotea kwa sababu wakati inatafutwa watu hata hufunga. Lakini Lakini washa mtu aingie kiwango cha neema. Haleluya. Akifungua friji hivi, anaona vile samaki imekaa, alafu mwambie afunge. Haleluya. Neema hapo ndio inapoteaga, maana mtu amefika kiwango cha kitu kinaitwa kustarehe. Mtu mmoja aliingia hiyo kiwango cha kustarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Bwana akamwambia ya kwamba si Biblia inasema ya kwamba aliangalia ghala yake, akaangalia in the book of Luke. I think it is the book of Luke. Tutarudi tu hapo tuko. Lakini angalia katika kitabu cha Luke 12 verse 16. Bwana Yesu apewe sifa. Luke 12 verse 16 mpaka 20 inasema nini? Luka 12 16 mpaka 20.
Inasema, akawaambia mfano akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote ya vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahie.
Aha, sikiza huyu. Sikiza hii, Mungu haipendi. Huyu mtu aliweza kuwa na bidii kama vile wengi wetu, nikiwa miongoni mwao nina bidii. Lakini bidii yake mahali ilifika na akaona sasa anaweza tulia. Genesis verse 11, Genesis 11. Tunaona kuna vile watu walifika wakaambiana, sasa tunaweza tengeneza mnara, tunaweza tengeneza pumziko. Wakaona wanaweza fanya nini? Kukaa. Wapendwa, washa nikwambie, Bwana alikuwa anakuinua ili umtumikie, sio ukae. I come again. Bwana alikuwa anakuinua umtumikie, sio ukae. I come again. Bwana madhumuni yake ya kukuinua, madhumuni yake ya kukubariki, madhumuni yake ya kukufungulia milango is so that you may serve him. Wakati alikuwa anatuma Musa kule kwa Farao, neno moja tu alirudia mara mingi sana, let my people go so that they may serve me. They are not supposed to serve Pharaoh, they are supposed to serve God. Hauko supposed to kuserve umaskini wewe, uko supposed kumtumikia Mungu. Unafaa ubarikiwe ili kazi ya Mungu isonge. Unafaa uinuliwe ili huduma iende mbele. Naye Mungu akamtuma Musa, go and challenge Farao. Hawa wanafaa waachiliwe ili wanitumikie. So mpendwa, wakati unafikiria kuhusu kupumzika, Mungu anafikiria kuhusu utumishi. Mungu anafikiria kuhusu kukutumia, kukupeleka to the higher level. Listen to me, church. Kama unataka Bwana akuinue, be ready. I say again, be ready. Kuwa tayari. Ninataka nikurudie, kuwa tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa tayari kumtumikia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. I want them to go so that they may serve me. Hebu sikiza huyu mfalme. Huyu mfalme alifikiria, kaona sasa ghala zimejaa, ni kukaa na kufanya nini? Ukiendelea hapo chini Biblia inasema nini? Huo ndio ulikuwa usiku wake wa mwisho. Bwana akamwambia karibu upumzike. Mahali ya kupumzika ni wapi? Ni mbinguni. Wapendwa, nisikizeni. Bwana anatuita ili tu focus na kazi yake. Turudi Philippians 3 verse 13. Paulo anasema sidhani ya kwamba nimefanya nini? Endelea.
Nasema, Ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma.
Keti, keti kidogo. Sikiza hapa. Kama kuna kitu kitakufanya usiwe na focus ndani ya Bwana ni kukumbuka yaliyo nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anasema jambo moja ninaambia moyo wangu, lazima usahau yaliyo nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo moja naambia nafsi yangu, lazima nisahau yaliyo nyuma. Praise be to the name of the living God. Paulo anasema ya kwamba lazima nisahau ya nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Isaiah 43 mstari wa 18 na 19, neno la Bwana linasema forget the former thing, for I am about to do a new thing. Paulo anasema kile kimefanya ni focus ni kwa sababu kuna mambo mengi nyuma ningekumbuka ifanye huduma ikuwe ngumu. Hapa nikwambie kuna mambo utabebanisha ifanye kumtumikia Mungu kwako kuwe ngumu. If you want to serve God well, let it go. If you want to do the will of God, you must let it go. Paulo anasema ninajiamulisha, ninajilazimisha kuwasha ya jana, kuwasha ya kale, kuiwasha nyuma ili ni focus. Let me tell you, the greatest weapon the devil use is for yesterday. The greatest enemy of your life inaweza kuwa ni jana yako. Iwe ilikuwa mzuri, iwe ilikuwa mbaya, washana nayo. Anza kufocus na the present, because our God is God of today. Anasema mimi ni Mungu wa walio jana imefanya nini? Jana inaitagwa late, imepita. Kuna watu hapa kile kinafanya msitumikie Mungu ni kwa sababu kuna historia ulikuwa nayo, iwe mzuri iwe baya. Unaanza kuvunjika moyo. Unaanza kuangalia we siku zile. Wapendwa, wachana siku zile. Bwana anataka umtumikie saa hii. Siku zile nilikuwaga ninaibaga, ukafanya wachana na zile, anzia saa hii. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, kuna watu hapa hata kile kimefanya Bwana asiwainue ni kwa sababu hata kama Mungu amekubariki na pesa, unakumbuka kuna siku ulikuwa unahesabu mamilioni. Unakumbuka kuna siku ulikuwa unahesabu elfu mamia. Sasa hata kama Mungu amekubariki na 50, kuliko umanage ile 50 vizuri ianze kusaana, unaitumia anyhow. Bwana Yesu apewe sifa. Nawe unabaki nini? Chini. Bwana amenituma nikuambie, mimi ni Mungu wana nafasi ingine kama utatumia nafasi yako vizuri. Aliyekuwa amekuinua jana anasema mti hata kama umekatwa unashipuka tena. Hubiria mtu mwambie ninashipuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Yesterday inaweza kuwa kero yako leo. Paulo anasema kitu moja nimekata kauli, sitaangalia jana, sitaangalia jana, nitaangalia mbele. Kitu moja nimekata kauli, nitaangalia mbele. Jana iwe ilikuwa mzuri, jana iwe ilikuwa baya, I will focus on tomorrow, kwa maana niko na kesho kubwa. Wapendwa, nataka niwaambie muko na kesho kubwa kama mtaitazamia. Paulo anasema ya kwamba sitaangalia nyuma. Kuna sauti zitakuitaita, kuna sauti zitakwambia hauwezi, kuna sauti zitakwambia kwenyu. Hebu ukumbuke Gideon. Gideon anaitwa na Bwana, lakini anamwambia Bwana nini? Kwani katika familia yetu ni nani ashawahi? Haleluya. Historia, hata kama umetoka kwa familia ya Kafuele, by the reason ya kwamba umeokoka na umeoshwa na damu ya Yesu, you are the candidate to go far. Ni wewe ninaongea na wewe. Washaifati Yesu ana si Yesu alitoka Nazareth. Wakaanza kuulizana, kwani Kuna kitu chema. Wapendwa, sema kuna kitu chema kinakuja kwetu kwa sababu yangu. Haleluya! Jitolee ushuhuda. Jitolee ushuhuda, gusa kifua yako. Sema kuna kitu chema kinakuja kwetu kwa sababu yangu. Ninafanya utangulizi na ninatangaza kuna kitu chema kinakuja kwetu kwa sababu yangu. Pigia Bwana makofi mazuri. Praise be to the name of the living God. Kataa, kataa historia, kataa historia sikufunike. Gideon anaambiwa na Bwana, you are the mighty. Mbingu ya Gideon inamuita the mighty man. Kitu ya Gideon inamuita mpiganaji vita mkubwa. Lakini historia inasema nini? Katraibu kadogo. Historia inasema nini? Hii familia hakuna mtu ashawahi kuwa mkubwa. Yule mtu ametufundisha leo asubuhi, ametufundisha kuhusu Jeremia. Jeremia wakati alikuwa anaitwa, historia ilikuwa inanena tofauti. Environment ilikuwa inaongea kama hii ya Kenya. Unaona GZ ikijaribu kujitetea, inasema haitambuliki, haisikikagi. Naye Jeremia anasema the same word. Ni kama it is like I don't exist. Ni kama siishi, ni kama sitambuliki kwa hii familia. Naye Jeremia alikuwa anamjibu Mungu the same word. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini naomba unisikize, hata kama hakuna mtu ashawahi kutambua, mbingu inakutambua. Hata kama hakuna mtu ashawahi ongea mema yako, siku ya leo mbingu inaongea mema yako. Na Bwana anasema ya kwamba wewe ndiye utaenda na wewe ndiye utafanya, lakini kitu moja kinahitajika ni your focus. You must put your focus on God. Aliyesema unaweza, weka matumaini yako kwake. Aliyosema inawezekana, weka matumaini yako kwake. Washa kuangalia hali nyingine, washa kuangalia situation, washa kuangalia kile mfuko inasema. Biblia inasema I can do through who? Who do what? Bwana Yesu apewe sifa. Ninaweza fanya mambo yote. Jina la Bwana lipewe sifa. I can do all things through Christ who strengthened me. Ninaweza fanya mambo yote kupitia Yesu anitiaye nguvu. Wapendwa, ni jambo gani hilo unaaminia Mungu? Anza kujiotea ndoto kubwa, anza kuona ukiweza. Kabla jambo lolote lisaliwe linaanzaga ndani yako. Kama utakuwa na focus na uweze kulenga hilo jambo kwa imani, nataka nikwambie itawezekana. Ninatangaza kwa hii kanisa kusaliwe makampuni makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatangaza kwa hii kanisa kuzaliwe watu ambao watakuwa na investment kubwa katika taifa la Kenya na nje ya taifa la Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatangaza watoto wetu hapa, na ninashukuru Mungu hapa tuko na watoto wengi, hata mumemaliza ma university. I declare in the mighty name of Jesus, nyinyi mumemaliza na wengine ambao pia wanasoma, may you become the mighty men in this land. Haleluya. Mkuwe watu wakubwa katika hii nchi katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu our focus is in God. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kuangalia kama kwenyu kuna mtu ashawahi fanyika. Wacha kuweka matumaini yako kwa watu. Biblia inasema kulaaniwa ni yeyote mwenye anaweka matumaini yake ndani ya nani? Wacha, sio lazima ati ya kwamba kulikuwa na mtu na wewe ufanyike. Hapana, ninataka nikwambie, bila kuwa na mtu kwenyu, wewe ndiye mtu mwenye Mungu anaenda kuinua. Bila kuwa na mtu mwenye ashawahi hesabika kuwa kitu. You are going to shake the history of your family if you can just focus on God. Kama tutaweza, kile kilifanya focus ministry ya Saul, ya Paul ifike hapa ni focus yake. Kuna mambo alijidiscipline. Hii tunaangalia hapa. Kuna mambo alijidiscipline akakataa iwe sehemu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo alikataa iingie kwa mawazo yake. Jambo la kwanza tumeona ni gani? Alikataa kufikiria amefanya nini?
Alikataa kufikiria amefanya nini? Amefika. Rudi mstari wa 4, wa 3. Jambo la kwanza tumeona gani? Alisema sijidhani nimefanya nini? Nimefika. Kwa hiyo jambo la kwanza Paul alikataa mentality ya kufika, mentality ya kustarehe, mentality hiyo, mentality akaikataa. Jambo la pili ambalo tumetoka kuona, tumeona ya kwamba alikataa kuangalia mambo ya nyuma. Haleluya! Alikataa kuangalia nyuma. Nisikize, hata kwa wakimbiaji wa kawaida, mkimbiaji yote anakimbia akiangalia nyuma, nataka nikuambie hawezi tokezea mshindi. Yule mkimbiaji anaangaliaga kamba na focus yake inakuwa kwa kamba. Huyo mkimbiaji ndiye anatokeaga mshindi. Siku ya leo, na wewe kama unataka kufanyika kitu, kataa hii mambo. Unaona Paul hata yeye akikataa. Anasema nini kuendelea hapo chini? Twende mpaka mstari wa 15.
Basi sisi tulio wakamilifu tunaweza hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Nakaza mwendo niifikie tuzo la thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tunaweza hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
Imefika 15. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Paul anasema nini? Nakasa mwendo. Unajua maana ya kukasa ni kumaanisha nini? Ni kujitahidi. Maana ya kujikasa ni kumaanisha nini? Kuna situation sina resist. Kuna mambo ina resist. Lakini Paul anasema nimeamua, nimejikasa, ninajitahidi, nimeamua. Ushindi unapatikanaga sio kwa bahati, sio kwa kudhania, ni kwa wale wameamua. Nataka nirudie. Ushindi unapatikanaga sio kwa kudhania, ni kwa wale wameamua, ni kwa wale wamekata kauli, ni kwa wale kuna mambo inakwambia keti, unasema sitaketi. Ni kwa wale kuna mambo inakwambia oh, siwezi, unasikia kabisa mwili unakwambia huwezi tena, lakini unakasa, unasema sitakubali kusikiza mwili, nitasikiza neno la Bwana. Biblia inasema, Paul anasema I focus, nikafocus, nikatazama mbele, nikaamurisha mwili, nikaamurisha mawazo yangu. Ni kwa wale ambao unasikia kweli usiku, unasikia uko na usingizi, unasikia kuna ushofu, lakini unajiamulia, ni masaa yangu ya maombi, ni masaa yangu ya kuwa kwa uwepo wa Mungu. Danieli mfalme ametangaza, mtu akiomba hapa anauawa. But Danieli anasema ninakasa mwendo, nitakaa kwa uwepo wa Bwana. It's about decision making. It's about self discipline. Ni kumaanisha ni wewe mwenye kabisa umeamua na umekata kauli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anataka aone mtu mwenye amekata kauli, mtu mwenye ameweka decision, umefanya decision. Bwana Yesu apewe sifa. Ushindi sio ati kitu itapatikana kwa kudhania, hapana. Ushindi ni kitu kitapatikana kwa sababu umepurpose. 10 years from here kuna mahali unajiona. Kuna mahali unaona hiyo biashara yako. Kuna mahali unaona hiyo ndoa yako. Kuna mahali unaona hiyo biashara yako. Nawe kutoka hapa unajidiscipline. Because what Your tomorrow. Huwezi niambia you are doing nothing and you are believing God ya kwamba tomorrow utakuwa something. No. Kwa hiyo kando na mambo ya kiroho ninakufundisha na pia ninakufundisha kwenda weka bidii kile unafanya. Kile unafanya na mikono yako. Maana Bwana anasema nitabariki kazi ya mikono ya nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo enda uweke bidii. Anza isio, tunaona vile Paulo anawaambia hiyo wazo. Turudi, kuna mahali alikuwa anasema kuhusu wazo. Rudi nyuma, ni si ni mbele ama ni nyuma. Hebu teremka chini. Basi sisi tulio tunaweza hayo na hata mkiwaza, hiyo ndio nilikuwa natafuta. Mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Sikiza hapa. Kuna mambo Mungu anaweka ndani yako kama wazo. Wazo tu, wazo tu. Can I tell you the truth? Hata hii Times Tower mnaona ama hii manyumba makubwa mnaona yamejengwa, ilianzia na wazo kwa kichwa cha mtu. Ni wewe ninaongea na wewe. Hii mambo yote makubwa mnaona imetendeka kwa sababu kuna mtu alifikiria. Haleluya. Siku ya leo nataka uwekelee mkono wako kwa kichwa yako. Mwambie Bwana, thibitisha kila wazo lote ambalo ni mzuri ambao umeweka ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ni neno lako linasema mimi sitakuwa mkia na mimi nimekataa kuwa mkia. Siku ya leo ninatangaza, I belong at the top. I am rising. I'm rising. No matter the gravity, I'm rising. No matter the opposition, I'm rising. No matter the hindrance, ninainuka. Haijalishi vizuizi, haijalishi vikwazo, ninatangaza I'm rising in Jesus mighty name. Shangilia Bwana, pigia Bwana makofi mazuri. Hebu sikiza, Paulo anasema huu ushindi anaongea juu yake, anawaambia ilianzia na wazo, lakini hiyo wazo akaitilia maanane. Naye anawaambia hata nyinyi hiyo wazo mko nayo ndani ya Kristo, Bwana anaenda kuithibitisha. Nataka niwaambie wapendwa, anza kuvisualize ukiinuliwa, anza kujiona ukiweza. Wapendwa, shida kubwa tulio nayo ni kwa sababu focus yetu haijalingana na neno. Haleluya. Because kile unajiona na kile unaomba ni tofauti. Haleluya. Kile unajiona na kile unaomba ni Haleluya. Kuna mtu hapa anajifikiriaga mambo mabaya. Hata hapa kuna mtu ameolewa na anaonaga akifukuzwa. Hakwambiagi, halo? Hakwambiagi ukiwa bibi yake ama bwana yake. Lakini anasema, huyu ndio nataka robu weko. Hiyo ni pepo na ishindwe kwa jina la Yesu. Kutoka leo anza kujiona ukithibitika. Anza kuomba maombi ya kuthibitika. Maana Paulo anawaambia hiyo wazo ambayo mko nayo, hilo jambo lolote mkiomba, mkisimama nayo, mkitazamia, mkiwa na focus. Wapendwa, naomba mnisikize. Kile kinafanya tusifanyike chochote ni kwa sababu we don't give it what it takes. Kama umeamua ni biashara ya mayai unauza, hebu iuze na uiuze na fujo kabisa. Anza kuzungusha hiyo mtaa yote na fujo kabisa, kama hakuna mtu mwingine anauzaga mayai huko. Halo? Hata ukiambia makastoma hamjui niko huku. Haleluya. Na ndũgagĩtĩkĩra moke mone harĩa ũramaita matikone tire igĩrĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wasikuje waone mahali unamwaga, wasione ni tire mbili. Wewe ongea kama uko na store kubwa, store kubwa ya mayai. Ukienda kuambia I'm the wholesaler of this place, na hawajui, unangoja kuambie tire tano, ukimbilie mahali umwambie mtu lete tano, nikibisa nitakuja. Haleluya. Wapendwa, Niliibadilisha kuwa ya wholesale na mdomo wangu. Kuna siku yenye nilianza, nilitoka kwa mlima nikamwambia Mungu, hii biashara itakuwa ina operate na wholesale only. Wakati niliona kama hainisikii, nilianza kuilazimisha. Nikaanza kuambia makastoma, hii vitu ukinunua 500 na kata shilingi 2. Ukinunua 1000 na kuondolea shilingi 5. Nataka nikwambie, hata wale hawako wanakuwa wanunua 100 walianza kuniitisha 1000. Mtu akawekage kwake. Pigia Bwana makofi mazuri. God can give you an idea. God can give you an idea. God can give you an idea. The way you will convince even your customers. Maana kama biashara yako unataka itoke kiwango kimoja kwenda kingine, inaanzia na vile unaitabiria, unaanzia na vile unainenea. Praise be to the name of the living God. Praise be to the name of the living God. Siku ya leo si mtu atoke hapa na maono. Siku ya leo si mtu atoke hapa na maono. Siku ya leo si mtu tu atoke hapa na maono. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo wazo unaiwaza, si Bwana aithibitishe. Hiyo wazo unaiwaza na si Bwana aithibitishe. Simama na miguu yako. Thank you, Holy Spirit of the living God. Thank you, Holy Spirit of the living God. Hebrews 12 verse 2. Before we pray. Thank you, Holy Spirit of God. Hebrews 12 verse number 2. So, aliondoa macho yake kwa aibu ya msalaba, akakubali kutazama. Na pale mbele nayo tunaanzia na kuambia nini? Hata sisi looking unto Jesus, tukimtazamia Yesu, jina la Bwana lipewe sifa. Tukimtazamia Yesu, tukimtazama, yani tukijifananisha na yeye. Biblia inasema tumuige. Tumuige. Paul aliambia kanisa namna gani? Niigeni kama vile ninamuiga Kristo. Kama Yesu alikataa kutazama aibu, si wapendwa, tukatae kutazama aibu ya kwetu. Kama muturire, hebu nisikize. Ati ndiposa unakaa hapa kanisani umeboeka kwa sababu watu wa kwenyu wanakaa wameboeka. Tia ukata watu wa kwanyu. Ondoa mboeko kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Changamuka, ulikuwa kuria gukenagwo. Ulikuja mahali kuna maisha maisha, niseme kama bishop. Mahali kuna maisha maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu ni maisha maisha. Kwa Yesu ni raha tupu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tukatae kukunjanirwo ni ngoma thĩinĩ wa situation citũ na tuinue macho yetu tumtazame Bwana. Tukatae kukaa kama Hana. Mwenye alihubiri asubuhi bado alitaja hilo jambo. The situation that we are in, it does not determine who we are. The word of God determine who we are. Jina la Bwana lipewe sifa. Nipate mtu mwenye atakubali kuinua macho yake kwa Yesu. Nipate mtu mwenye atasema sitaona aibu ya saa hii. Tamtazamia Bwana. Neno la Bwana linatuambia looking unto Jesus who is the author. Aliye mwanzilishi, alianzia namna gani mwanzilishi wetu? Mwanzilishi wetu Biblia inasema alikataa kuangalia aibu ya msalaba. Akaangalia utukufu uliokuwa ndani yake. Haleluya. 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 What do you see before you? What do you see in your tomorrow? What do you see in your business? What do you see in your career? As the man seeth, so he is. Kama vile mwanadamu aonavyo, hivyo ndivyo anakuwaga. Imagine your faith inafaa itoke ndani yako ianze kuaffect your surrounding, ianze kuaffect your circumstance. Why? Kwa sababu as a man thinketh in his mind, so he is. Kama vile mwanadamu awazavyo. Tukiwa tumefunga macho yetu, nikikuita sasa uanze kutafakari. Anza kutafakari kesho yako imebarikiwa.
Kukuonyesha hauwezi. Kanusha maneno ya kukuonyesha ya kwamba nimetoka kwa tribe. Gideon anaambia malaika, ndũngĩandũmĩra ai no ĩndĩ kũrĩa nyumĩte, ungenitumia lakini mahali nimetoka. Jeremia anaitwa na Mungu, anamwambia mimi siwezi. Mungu anamwambia usiseme hivyo tena. Siku ya leo nataka tukanushe kila maneno ya kuona hauwezi. Ndani yako jiongeleshe. Leo nataka unene your spirit, that inner spirit. So address it now. Address it now. Hizo sauti zinakuongeleshaga ndani. Si address sasa. Siambie I'm the candidate. I can do all things. I can do all things through Christ who is enabling me. Yes, I can. Yes, I can. Yes, I can.
I'm lazy higher. I'm lazing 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 higher. No more limitation. No more limitation. No more limitation. Father, we thank you. Thank you for the grace to rise higher. Thank you for the grace to rise higher. Thank you for the grace to rise higher. Thank you, Lord. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Simama na miguu yako. Inua mikono yako mbele za Bwana.